Katika risala ya watoto kituoni hapo iliyosomwa kwa mgeni rasmi na Jua Hili Athumani kwa niaba ya watoto wenzake, amesema watoto katika kituo hicho wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo vifaa vya kujifunzia.
Tumefanikiwa kutoa huduma za malezi katika lugha mbili, yaani Kiswahili na Kiingereza, katika kujua kusoma, kuandika na kuhesabu. Ndugu mgeni rasmi, changamoto. Ndugu mgeni rasmi, nguvu wa vifaa.
Akijibu risala hiyo, mgeni rasmi ambaye ni mkurugenzi wa shirika la Joy in the Harvest na Radio Joy FM, ndugu Mwenge Myombi, amesema wako tayari kushirikiana na kituo hicho katika kutatua changamoto zao.
Kwa kuwa ni mara ya kwanza kuingia kwenye kituo chetu hapa au kwenye hafla hii, niseme wazi kwamba shirika la Joy in the Harvest litashirikiana pamoja na senta yenu. Kwa hiyo pale mpatapo shida au changamoto, mlango utakuwa wazi kwa ajili yenu, ili tuhakikishe kwamba hawa watoto kwa njia moja ama nyingine tuweze kuwasaidia. Kwa hiyo kwa sasa niseme tu kwamba tutachangia mfuko mmoja wa mchele kama uji kwa ajili ya watoto.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kituo hicho Hemedi Abdallah Harid amesema wamefanikiwa kutoa elimu kwa makundi mbalimbali ya watoto wakiwemo wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Toa elimu kwa watu waishio na maambukizi ya ukimwi, watu wasiokuwa na wazazi, watu waishio kwenye mazingira magumu, japo tunajiendesha kupitia ada za watoto. Mtoto tunawapata wadogo miaka 2, mwaka mmoja, miaka 3 tunawapata, wanakuja, mwitikio ni mkubwa. Kwa sasa tuna watoto 45 ndio tulionao. Hawa waliohitimu wako watoto 20 ambao wanakwenda, tunategemea wanakwenda kuanza darasa la kwanza huko.
Hayo yamejiri katika mahafali ya 13 ya kituo hicho ambapo baadhi ya wazazi waliohudhuria mahafali ya watoto wao wamekiri kuwa kituo hicho kinasaidia kwenye malezi pamoja na kujua kusoma na kuandika.
Naitwa Zena Isa Ngaruka, kazi wa Nazareti. Kinatusaidia kutulelea watoto kuanzia miaka 3 mpaka miaka 6. Mtoto wangu hapa nilimleta ana miaka 3. Alikuwa hajui kusoma wala kuandika, lakini kwa sasa anajua kusoma na kuandika.
Naitwa Sheila Hoza, kazi wa Mlole. Kituo cha Ndela kimetusaidia sana sana, licha tu ya malezi, lakini pia watoto wanapata elimu nzuri na wanapata mazingira mazuri wa chakula. Huwezi kupata eti watoto wanaumwa labda matumbo wanaharisha, hapana. Vyakula vinasimamiwa kwa umakini sana. Pia elimu wanayoipata ni elimu nzuri sana.
Kituo cha kulea watoto cha Ndela kilianzishwa mnamo mwaka 2009 na kimekuwa kikitoa malezi na elimu ya awali kwa watoto. Nikiripoti kutoka manispaa ya Kigoma Ujiji, mimi ni Timotheo Leonard wa Radio Joy FM.